Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Hebron Coleman Tesha, ni mchungaji katika mtaa wa Kimamba ambao unapatikana katika wilaya ya Kilosa, Morogoro. Tunamshukuru Mungu kwa makambi ya mwaka huu ambayo yanaendelea, na kwa kweli tunashuhudia mibaraka ya Mungu katika makambi haya. Mtaa wetu wa Kimamba una makanisa manne: kanisa la Kimamba, kanisa la Rudewa, kanisa la Sayuni na kanisa la Unoni. Katika makambi haya tumebarikiwa na wahudumu wetu, tukiwa na mhudumu wetu mkuu Pastor Steven Leta na wahudumu wenza akiwepo Pastor Paul Kazoba pamoja na Pastor Enea Singa. Lakini pia tumekuwa na mhudumu ambaye amekuwa akibariki katika kambi la watoto ambaye ni Neema Joel, amekuwa akitubariki sana katika kambi la watoto. Lakini pia tunamshukuru Mungu sana katika makambi haya yenye moto nitakwenda na familia yangu, na tunashukuru Mungu ameendelea kupatia baraka yake kupitia wahudumu ambao ameweka katika mwaka huu, na tumebarikiwa sana na mafundisho yanayoendelea kutuhimiza kuweza kuamka na kwenda kuifanya kazi yetu, si sisi tu bali na familia zetu kwa pamoja, lakini pia kuandaa watu wengine kwa ajili ya ujio wa Kristo wa mara ya pili. Makambi haya mwaka huu tunamshukuru Mungu yamekuwa ya kipekee, mahudhurio yamekuwa ni mazuri, watu wamejitoa kuhudhuria katika makambi, watu wamejipanga vizuri katika kupokea mibaraka ambayo Mungu ameiandaa, na kwa neema ya Mungu tunaendelea kubarikiwa na makambi.
Na mimi ni mchungaji Steven Leta, mchungaji Steven Leta kutoka mtaa wa Mlandizi mkoani Pwani. Niko hapa kwa ajili ya makambi yanayoendelea mahali hapa katika huu mji wa Rudewa. Tulikuwa na makambi mazuri sana hapa. Mtaa huu unaunganisha makanisa manne na wamehudhuria vizuri tangu mwanzo na wameweka kambi kabisa, kitu ambacho nimevutiwa nacho kwa sababu uzoefu katika maeneo mengine hasa mijini huwa hupati, lakini hawa wanakuwa na vipindi hata vya usiku na wanakuwa watulivu kwa kweli kusikiliza. Na tunao mwalimu wa watoto ametoka Dar es Salaam, mzuri sana. Niko na Pastor Kazoba, niko pia na Pastor Singa, pamoja na mimi mwenyewe tunasaidiana hapa katika kuwalisha hawa watu na mwenyeji wetu mchungaji Tesha. Ya kitu ambacho ningekisisitiza kwa watazamaji ni kwamba mikutano ya makambi ni mahali pazuri sana pa kujilisha kiroho, kwa sababu mambo yanayoandaliwa hapa ni mengi sana, kuanzia mafundisho makuu, masuala ya idara, masuala ya uongozi, lakini hotuba zile zinazoendelea ambazo katika mwaka huu kauli mbiu ni tutakwenda pamoja na watoto wetu na wazee wetu pamoja na mifugo, kauli ambayo Musa alitoa mbele ya Farao wakati akiomba kibali cha kuondoka katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa, kwenda kumfanyia Mungu ibada katika nchi ya Kanaani. Uzoefu huu unatukumbusha kwamba na sisi tuko utumwani, na kwa hiyo tuanze kufanya maandalizi ya kutoka katika nchi hii ya utumwa na kwenda katika mahali ambapo tutaenda kumfanyia Mungu ibada ile inayostahili. Tumeweka msisitizo sana juu ya ibada. Tukawafafanulia kwamba ibada ya kweli ni siku ya Jumamosi ambayo inaandamana na zile amri inayosema kwamba usiwe na miungu mingine, usiweke sanamu. Kwa hiyo tumejaribu kutoa ufafanuzi ya kwamba ibada zinazokuwa kinyume cha hapo, hizo ibada haziko katika mpango wa Mungu, na kwamba shetani ameingiza hila za kuleta ibada za uongo za bandia ambazo zina vivutio vya nini, vya miujiza, lakini ya uongo. Ila baadaye atabadilisha mbinu, atakuja na ukatili hata mpaka kuua. Kitu kahakikisha kwamba Kristo atasimama mbele ya watu wake na hata kubali hata mtu mmoja apoteze maisha kwa sababu tu alisimamia ukweli. Kwa hiyo naamini watu kama tutakuwa tunahudhuria mikutano hii ya makambi, tutakuwa tunapata mambo mengi ya kutusaidia katika maandalizi ya kwenda nyumbani mbinguni.
Habari, ninaitwa Neema Joel, ni mshiriki wa kanisa la Chuo Kikuu, mtaa wa Chuo Kikuu, Dar es Salaam. Niko hapa katika makambi mtaa wa Kimamba, ni mhudumu wa watoto, lakini tunabarikiwa sana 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 sisi kama watoto katika kambi hili, na nikwambie tu Watoto wamejipanga vema kwenda na Yesu ndani yao. Tunao moto unaosema nitakwenda na Yesu ndani yangu, na kwa kweli imekuwa ni mbaraka sana katika mtaa huu. Watoto wako tayari kujifunza na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo nikukaribisha endelee kubarikiwa. Tunayo migawanyiko ya watoto, watoto wanagawanyika katika madarasa wakijifunza afya, familia, unabii pamoja na uwakili. Watoto kwa kweli wamenuia kwenda na Yesu ndani yao. Karibu tuendelee kubarikiwa na Mungu akubariki.
Mimi kwa majina ninaitwa Mchungaji Enea Tobiko, mchungaji wa mtaa wa Mbala na Ruvu, na nimeambatana na wachungaji wenzangu Pastor Steven Leta na Pastor Kazoba na mchungaji wa mtaa wa tuliokuja hapa wa Kimamba, Pastor Tesha. Na tumebarikiwa sana na vipindi ambavyo tumekuwa tukiviongoza. Mimi nimekuwa nikisimama katika kipindi cha maidara, lakini pia katika kipindi kile cha maofisa. Nimefurahi sana kwa sababu tunajifunza namna ya uongozi bora, na tumegundua kwamba kiongozi ni mtu ambaye anatakiwa kuwa mstari wa mbele anapoongoza wengine, aelewe tabia za watu anaowaongoza, akubali kushauriwa, lakini aonyeshe njia, yani awe mfano, yeye afanye kile ambacho wenzake anataka kuonyesha. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na afya nzuri na tunabarikiwa na makambi mazuri na kwaya nzuri zinatuimbia na nyimbo zinaendelea kutubariki na vipindi mbalimbali. Asante.
Mama, unaitwa nani?
Kitejo taa kai kiji enkarna?
Aji Esita
Na ni mshiriki wa kanisa gani?
Kaa kanisa ipukunye?
kanisa le Sabato
Tialo?
Iparakuyo.
Asante sana. Katika kambi hili ni kitu gani ambacho kimekufurahisha hasa tofauti na makambi ya mwaka jana?
Kaa bae itonyorrayie alang?
Atonyorra tatamati familia ai
Amependa kwa sababu yuko na familia yake na dada yake yuko naye na watoto, yeah, netii onkera enyenak pookin.
na dada yangu leo na yeye na watoto wake na nkera ainei pookin.
Yes.
Na
Nanyorru Enkai tukul amu etaa Enkai mabadiliko.
Nenyor Enkai pii na Mungu ana mabadiliko.
Sisi mikintieu atotoni tenewueji nkituak are
Hawapendagi sana kukaa wake wawili hapo
orkantar obanji loltung'anak obaji,
kwenye umati mkubwa wa watu kama hawa,
lakini etaa Enkai mabadiliko.
lakini kwa sasa Mungu ana mabadiliko.
Iko aiogopi kitu, amani tu.
Kumebadilika. Hawaogopi tena. Mekure eurishoyu nemeeta enyorrani,
Mekure kiata engela nekinyorra kinyorra oltung'anak mekure aata orgela.
na hawana tena ubaguzi, wana amani na watu na wanatumika pamoja.
Naam. Asante sana. Na katika kambi hili una neno gani kwa wale ambao labda hawajahudhuria na jinsi ulivyoliona, jinsi ilivyokwenda, kile ambacho umekipata, unawaambia nini wale ambao hawajahudhuria katika kambi hili?
Etejo taa kanyoo ijoki lelo tung'anak leitu eponu taata ele kambi?
Ajo keeta taata Enkai mabadiliko tukul.
Na anasema atawaambia kwamba kambi la mwaka huu lina mabadiliko makubwa sana.
Nanyor ibarikia tukul, nanyor kulo tung'anak oetuo tukul.
Na anawapenda hawa wahudumu waliokuja na hawa watu waliokuwepo kwenye hili kambi. Ya Mungu awabariki sana.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sadoki Petro Chokikeka, ni moja kati ya kwaya ngeni au kati ya waimbaji waliofika katika kambi hili la Kimamba. Kwaya ambayo imetoka katika kanisa moja inaitwa Magore, Magore ambayo iko kwenye mtaa wa Mzinga. Nami ni mojawapo ya waimbaji. Namshukuru Mungu kwa kuwa nimepata neema na kibali kilicho chema kuhusika au kupata mibaraka katika kambi hili la Kimamba. Kiuhalisia ni kambi zuri ambalo limenisogeza karibu na Kristo. Kambi zuri ambalo wengi wamekambika hapa, wamejenga vibanda, na kiukweli kwa makambi ambayo nimewahi kushuhudia, kambi hili linanikumbusha mbali sana, na wahudumu wameendelea kutuhudumia vyema. Tumefurahi sana tukiwa na makabila tofauti, Wamasai na wengineo. Kiuhalisia tumefurahi sana kwa huduma zinazotolewa hapa. Nasi kama kwaya yetu ya Magore hatuna budi kuwashukuru sana kanisa hili la Kimamba kutupatia kibali cha kushiriki mibaraka pamoja nao katika kambi la mwaka huu. Nitoe rai tu kwa wale ambao pengine hawajapata kibali cha kufika hapa au hawajajua kama kuna kambi inaloendelea. Sasa kwa sauti kama hii inayotolewa, ni kusihi wewe ambaye bado hujafika, bado nafasi unayo, hebu sogea ili tuvune baraka pamoja. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Eliamani Mkanza, ni mwalimu wa kwaya ya Paradiso kutoka pale Magole jijini Dar es Salaam, katika ule mtaa wa Mzinga ambao mtaa una makanisa manne. Ni moja ya waalikwa Katika kambi hili zuri la Kimamba hapa, na ni kambi zuri na lenye mibaraka pekee sana, hasa kwa wahudumu tuliokuwa nao wachungaji Pastor Paul, Pastor Leta na Pastor Enea. Wamekuwa wakitubariki katika visa vyao vizuri sana vya ushuhuda wa mafanikio makubwa ya kiimani na ya kiroho ambayo yanatusogeza katika Kristo. Lakini pia nimebarikiwa na kwaya za hapa zinajituma na zinamtukuza Mungu hakika. Na ni rai yangu na kuvutiwa sana na lugha ambazo pia zimekuwa zikitumika za makabila mbalimbali katika kuwajengea watu fahamu na namna nzuri ya kusikiliza neno la Mungu. Na pia tumejifunza vitu vingi sana katika madarasa ya vijana na mambo mengi sana ya kutukuza kiimani na kutuimarisha katika safari ya kwenda mbinguni. Hivyo ni rai yangu na kualika wewe msikilizaji na mtazamaji kwa wakati huu, ikiwa unatamani kufika katika eneo hili, karibu sana tupokee mibaraka pamoja ambayo itatusogeza karibu na Kristo. Mungu awabariki.